Karibu sana JM News TV, langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa Godlisten MURO, mwamba kweli kweli, engine hii ya football, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Eh bwana kocha, uko sawa sawa?
Nakushukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda?
Bwana, niko salama. Sijui wakazi wa JM News TV, maana JM News inaambiwa inakaribia kuwa kama jimbo. Yaani ina wakazi wake, ina gavana, sijui mtendaji mkuu na kadhalika. Nafikiri mko salama.
Mambo yanakwenda kweli kweli.
Sawa.
Tulikuwa na weekend bora kweli kweli kule Simba na TRA, mambo yameahirishwa, lakini Benjamin William Mkapa mambo yakapigwa pale.
Yeah. Sherehe imepigwa ya kabisa.
Sherehe imepigwa 0-0. Na bahati nzuri bwana, nimepata wasaa wa kwenda nikaushuhudia ule mpira mubashara kabisa live, wewe nasema hivi.
Mimi nimethibitisha kwamba ulikuwepo na kuna clip sijui ni kituo gani cha habari zinakuonyesha ukiwa kwenye mazingira mazuri.
Umethibitisha?
Tuishie kusema ulikuwa kwenye mazingira mazuri.
Bwana, mimi nataka tu muangalie kocha Pedro. Kocha Pedro ni kama kwamba michezo mikubwa hivi ina meza hivi, humuoni kabisa akitawala inavyotakiwa.
Sawa.
Nikukumbushe dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya Ahli, dhidi ya Simba Sports Club, lakini pia dhidi ya Azam Football Club. Changamoto inaanzia wapi kwa kocha Pedro? Au ni sehemu ya mbinu na mkakati kweli, Mwalimu Muro?
Unataka kunibana kule kwa Namungo?
Sasa wewe
Wewe jamaa unapenda sana nanilii, unapenda sana kufukua yaliyofichwa siku nyingi.
ikawa ni sehemu ya mikakati.
Maanake kweli siku ile nilikwambia mechi ya Namungo alimshambulia kwamba ni aina ya kocha ambaye hana mbinu mbadala, timu yake ikishakuwa imekosa matokeo, maybe imepata matokeo kwa kujiminyaminya sana, anakosa kudominate mechi.
Ndio. Ndio.
Nikakwambia ndio.
Alafu nikukumbushe, amekuwa na target moja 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 mara nyingi hivi kwenye hizi mechi kubwa.
Huko tutakuja. Sasa kama mechi ya Namungo ile nilikwambia kiukweli, kwa hali ya mechi ilivyokuwa na bao akapata moja, na bado tena kulikuwa kuna utata kwamba ingewezekana Namungo kupata penalty kama refa angekuwa na utulivu, lakini bado ilibidi achague kujilinda, akaingiza defenders wawili Boka na Mwamnyeto kwenda ku rescue situation.
Unanifahamu vizuri? Ndio. Ndio.
Lakini mechi iliyofuata utakumbuka ilikuwa dhidi ya JKT na alishinda mabao 5-0. Hapa ndipo ambapo mara nyingi huwa ni ngumu sana kujimaliza kwenye maneno kuhusu kocha ana kipi, si ndio? Kwa sababu wakati mwingine kocha ili kazi yake iwe na ufanisi huwa kuna factors nyingi ndogo ndogo, mpaka fitness ya wachezaji lazima uiangalie, mbanano wa ratiba lazima utazame, au sio?
Ndio. Ndio.
Desire ya wachezaji waliokuwa nao wanafiti kuweza kufika pale ambapo unapaona. Sasa kwa Gonçalves ni kweli inawezekana tu wewe umefanya research yako ukaangalia zile mechi ambazo tunasema big games, yani ambazo siku husika huwe na homa, mashabiki wanaiwaza mechi hiyo hiyo, ndo tunasema big game.
Ndio. Kuna ile fever ambayo unakuwa nayo.
Mechi dhidi ya FAR Rabat ugenini ni big game, sababu walikuwa wanaiwaza tukipata matokeo kule maybe makundi tavuka.
Ndio. Na mahesabu yalikuwa makali kweli kweli.
Yes, hata ya hapa nyumbani ambayo Yanga walishinda ilikuwa ni big game, kwa sababu ndio ilikuwa ya kwanza inafungua makundi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mechi dhidi ya Ahli hapa pale tunazungumza New Amaan Complex ilikuwa ni big game, kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa mechi ambayo ukipata matokeo ina boost kwenye points zako za makundi.
Ndio.
Mechi dhidi ya Simba Sports ni big game, ni title contender mwenzako, ni mtu unayegombea naye ubingwa. Ukiweza kuchukua pointi kwa mtu unayegombea naye ubingwa, umemnyong'onyesha yeye kwenye mbio za ubingwa. Mechi dhidi ya Azam ni big game kwa sababu unacheza na timu ambayo ina claim top 3 kila msimu. Wana claim top 3 kila baada ya msimu. Uwekezaji waliokuwa nao ni timu ambayo inakwenda inakudindia kabisa, sikiliza hapa point uchukui. Na hasa ukipiga mahesabu misimu miwili mfululizo, Azam amekuwa kila msimu ana uhakika wa kupata point 3 kwa Young Africans.
Ndio.
Kuanzia ile Sila na Faisal walifunga, baadaye ikaja msimu mwingine ambao Sila alifunga baada ya Baka pia kupewa red card.
Ndio.
Kwa hiyo utaona ni timu za daraja hilo, na kwa sababu hata sasa pia ni big game. Kuanzia 2013 14 mpaka leo msimu wa 25 26 tunazungumzia takribani misimu 12 iliyopita mpaka 13.
Ndio.
Timu moja tu pekee ambayo imechukua ubingwa katikati ya Simba na Yanga ni Azam. Kwa hiyo inatosha kukupa fact kwamba mechi dhidi ya Azam ni top game, kwa sababu nje ya Azam nani amechukua ubingwa wa ligi kuu tangu mwaka 2000?
Ndio.
2000 ndo mwaka wa mwisho Mtibwa alichukua ubingwa ambao alichukua back to back mwaka 99 Na mwaka 2000 chini ya kocha John Simkoko.
Joyce, ya, Nakumbuka vizuri.
Unakumbuka vizuri. Lakini kutokea pale Azam ndiyo timu pekee imekuja kudumbukia, ni Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba. Kwa hiyo timu yoyote inayodumbukia hapo au ambayo imekuwa ikipunguza pointi za mmojawapo kwenye msimu lazima uipigie mahesabu. Azam msimu huu kampasua Simba raundi ya kwanza.
Ndio.
Alichukua pointi 3.
Goli
Raundi ya kwanza amechukua sare na Azam. Kwa hiyo kwenye pointi 6 dhidi ya vigogo wa Kariakoo amechukua alama hizi.
4.
Story sio ndogo hiyo. Ibenge effect unaweza kusema.
Ndio.
Ibenge effect. Madhara ya moja kwa moja ya kuwa na Ibenge. Sasa inawezekana kwa sababu tunamzungumza Pedro Gonçalves amepitia, siiti ni ukosoaji, naita ni rasharasha za maneno za kwa nini mechi kubwa kidogo amekuwa haonyeshi makucha.
Ndio. Wenyewe wanasema Pedro kikangoni. Pedro kikangoni.
Sasa huko nyewe waandishi ambao mna mandate ya kuandika kwenye magazeti titles, mimi huwa siwaingilii. Eneo hilo huwaga mimi waandishi na wakubali sana. Mkianza kupika vitu vyenu viive.
Ndio.
Uingereza si umeona makocha wanavyoondoka pale.
Wananchi hawataki masiara hata kidogo.
Sio wananchi tu. Wewe angalia taifa kama England.
Ndio.
Kwenye EPL. Waandishi wa habari wakianza shughuli zao brother.
Ndio.
Hata kama una coach Sheffield. Wanadili na wewe mpaka watahakikisha da kuna joto umelipitia.
Ile fever fulani hivi.
Sasa nafikiri kwa Gonçalves lazima pia uweke tathmini. Je, dhidi ya hizi timu ambazo tunaziita ni timu zinazotengeneza mechi kubwa, amefanya nini msimu huu? Unaweza ukaona mechi kubwa 6 ambazo alipaswa kudili nazo ni za Ahly 2, za FAR Rabat 2, lakini ya Simba 1 na ya Azam 1.
Ndio.
Sasa tathmini inaweza ikaanza, amekusanya nini kwenye hizo mechi 6? Unaweza ukaona kwa FAR Rabat alikusanya pointi 3.
Ndio.
Kwa Ahly alikusanya pointi 1 ile ya sare. Kwa Simba na Azam amekusanya pointi 2. Maana sare ni pointi moja moja.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ukizungumza mechi 4 za hatua ya makundi za Champions League ni wastani ya alama 12. Yeye amefanikiwa katika alama 12 akapata alama 4 tu. Sababu ugenini ya kuvuna alama kwa FAR Rabat wala kwa Ahly, alivuna tu kwa JS Kabylie. Sasa hiyo tunamtoa kwenye big game.
Ndio.
Kwa katika alama 12 alivuna pointi 4. Kuna alama 6 za ligi amevuna pia pointi 2 kati ya 6. Kwa hiyo unaweza kuona 12 za Champions League na 6 za ligi kuu kwenye big games unaongelea pointi 18. Hebu tutoe pointi 6 tukiamini kule kwa Ahly Cairo na kwa FAR Rabat ni ngumu tuseme huna uhakika utapata hizo pointi.
Ndio.
Tukitoa zinabakia 12.
Ndio.
Kwa hiyo 12 maana utaongelea moja aliyekusanya kwa Ahly aliyecheza naye nyumbani.
Ndio.
3 utaongelea dhidi ya FAR Rabat ni 4. Na hizi 2 dhidi ya Simba na Azam zitakuwa 6.
Moja moja
Kwa hiyo ni 6 kati ya 12 ambao tunasema at least point alizozipata akiwa anacheza kwenye ardhi ya nyumbani, kwenye ukanda wa Tanzania kwa ujumla.
Ndio.
Sababu Amaan Complex amecheza hizo mechi 2 amepata hizo alama 4.
Ndio.
Na nyumbani hapa amecheza mechi 2 amepata hizo alama 2.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona amepata nusu ya alama kwa tathmini ya kihisabati. Sababu tuanze kwanza kutoa tathmini ndo tuje sayansi inazungumza nini kwenye football.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana 50% Young Africans kwa the way ambavyo wamedominate hii misimu mitatu minne kwa soka la ndani, wanaona ni asilimia chache, nusu ya pointi zimedondoka, 50% zimetupwa.
Ndio. Ndio.
Wanaamini maybe walipaswa kumfunga Simba, wanaamini maybe walipaswa kumfunga Azam.
Hakika, hakika. Ndio.
Maana yake walikuwa wanakwenda kukusanya walau alama 10 kati ya 12 kwenye big games walizocheza nyumbani, ikiwemo 4 zile za FAR Rabat na Ahly na 6 za Simba na Yanga ziwe 10.
Ndio.
Walau waone wamedondosha 2 ndio waseme okay, tupo kwenye good run, katika mwenendo mzuri. Lakini tupige mahesabu, huyu amekwenda kukutana na nani? Watoe Ahly na FAR Rabat, tuzungumze hapa ndani. Amekutana na Simba ikiwa na kocha Steven Barker ambaye tayari ameanza kuitengeneza timu, inaonekana sasa hivi iko defined. Unaweza ukaidefine sasa hivi Simba. Kuna muda Simba ilikuwa undefined. Ilikuwa huwezi ukaizungumza Simba katika eneo la kuweza kudominate mchezo.
Ndio. Huwezi ukaipa definition.
Yani wakati ule akina Pantev hawa sijui unazungumza Hapa timu ilivyoachwa na Fadlu. Yaani ilikuwa ni leo watu wanaamka na Mangungu, kesho wanaamka na Mutale, kesho kutwa wanaamka na Jonathan Sowah, kesho kutwa Kapombe.
Siku nyingine wakikaa vizuri wanaamka na Tajiri Mo.
Siko unanielewa?
Ndio.
Lakini baada ya Steve Barker kuanza kusettle hali ya mambo, umemsikia Mangungu?
Mambo shwari kweli kweli.
Mutale ametolewa kwa mkopo, umemsikia Mangungu?
Mambo shwari kweli kweli.
Unaona eh?
Ndio.
Simba sasa hivi wanaongelea performance zaidi kuliko management inafanya nini.
Ndio.
Sivyo? Kwa hiyo Yanga alikutana nao na ilibidi Yanga acheze kwa kujihami karibia sehemu kubwa ya mchezo.
Ndio.
First half ilikwenda kwenye dabi ya Kariakoo, Yanga hakuwa na shot on target kwenye first half.
Ndio.
Second half ndo akapata mbili ikiwemo ya Dube. Lakini mechi dhidi ya Azam jana pia Yanga kacheza katika first half nzima hana shot on target. Unakumbuka vyema?
Nakumbuka vizuri kabisa.
Second half ndo kidogo unaongelea, nafikiri alipata moja. Sasa unaizungumza Simba na Steve Barker, unaizungumza Azam ina Ibenge. Watu wanaona tu labda wale kina Ashraf Kibeku ni wachezaji wadogo, wanaona wale watoto wa kina Zidane Sereri, wanaona vijana wadogo, wanaona kina Nado, wanaona ni average players, lakini kwenye benchi kuna Ibenge ambaye unaweza usimuone ndani kwa kuwatazama kina Nado, Master tactician, ni mtu ambaye kwenye tactics yuko best.
Ni master technician. Ndio.
Sio kama unaelewa vizuri.
Hakika.
Kwa maana gani? Lengo langu sio kuzungumza kwamba Pedro amefeli baadhi ya hizi mechi kuzidominate kwa sababu ya hawa makocha, maybe kwa sababu ya players wake, maybe fitness inaweza kuwa ni ya kupulizia, iko kwenye kiwango kipi, lakini lazima uheshimu wapinzani wake, wamekuja na game plan ipi, wanakuja na makocha wenye mbinu kwa kiasi gani.
Ndio.
Kacheza na makocha wanne kwenye hizo mechi kubwa ambao ni pure top coaches ya Afrika. Jess Thorup ni kocha wa Ahly, kacheza naye.
Ndio.
Alexander Santos ni kocha wa FAR Rabat, kacheza naye. Florent Ibenge ni kocha wa Azam, kacheza naye. Steve Barker. Huyo Steve Barker msimu uliopita kawafikisha nusu finali Stellenbosch kombe la shirikisho.
Ndio.
Sio kama unanifahamu vizuri.
Ndio.
Huyo Ibenge kawafikisha robo finali Al Hilal Champions League. Yes, Thorup kawafikisha Ahly mpaka hapo unapoona kwa robo finali msimu huu. Sio kama unanipata vizuri.
Ndio.
Lakini utamzungumza Jean Florent Ibenge, utamzungumza Steve Barker katika engo hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi bado nachotaka kuamini ni kwamba inawezekana Pedro Gonçalves kwenye mechi hizi kubwa plani yake ya kwanza inakuwa ni namna gani nisiruhusu na sio namna gani nitamfanya mpinzani wangu awe mtumwa kwenye mchezo, awe timu namba 2 anyong'onyee, wakati yeye awe anatengeneza action za kwanza, wakati mpinzani wake anatengeneza reaction, anajibu kile ambacho Pedro anafanya.
anyong'onyee, Ndio.
Sasa Pedro ukimtazama vyema utakuja gundua tactics yake kwenye big game, yeye anataka kuwa timu ya pili, awe anajibu mashambulizi. Ndio maana hata Yanga unaona jana wanacheza na Azam ambao majina sio yanayotisha sana, maybe unaweza ukasema tu majina yanayotisha yalikuwa machache, labda Faisal Nado kidogo, kwa sababu ni mzoefu kwenye ligi kuu, lakini ukiangalia wengine wote ni players ambao ni normal. Ibidi Mao ni mkongwe tu kwenye kikosi, anacheza vyema kwenye eneo la kiungo. Akaminko ni pasa mzuri wa timu, ana control game, lakini bado Yanga pamoja na material walizokuwa nazo ndani, Depu ndani, Dube ndani, unamzungumza Max ndani, Mudathiri ndani, Duke Abuya ndani, Shabalala ndani, Israel Mwenda ndani, lakini end of the time bado ilikuwa ndio timu ya pili kwenye mchezo.
Na wengine
Sasa mbinu hii ndio inasababisha wengi waone Young Africans ameingia kiuoga, of which mwalimu anaweza kuwa anapima kitu kimoja tu. Leo labda nikiweke wazi ili mshabiki
Nyinyi makocha sasa mnapima nini?
Yes. Kuna kitu kimoja ambacho tunasema ni fitness. Mwalimu anaweza akagundua mbanano wa michezo niliokuwa nayo kwenye kalenda, kwenye ratiba ya michezo niliyokuwa nayo, labda kila baada ya siku 3 nacheza.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na yeye ameshagundua zimeanza kuwaathiri wachezaji wake. Baadhi ya wachezaji wameanza kuwa na majeraha.
Ndio.
Kina Job. Si umeona hiyo?
Ndio.
Kuna players hawamalizi mechi. Baka ilibidi ilibaki kidogo apate majeraha pale mechi ya Dodoma. Pale uwanja wa Jamhuri, mechi yao dhidi ya Prisons.
Ndio.
Alichechemea. Na alikuwa ni ana wasiwasi kama anaweza akacheza mechi ya jana.
Ndio.
Sasa mwalimu anaweza akianza kuangalia fitness ya wachezaji, fatigue, uchovu waliokuwa nao, si kila game atafunguka utamuona anafanana na alivyocheza juzi. Kwa hiyo anajaribu kuwa na budget. Sawa sana mzazi ambaye alikuwa anapata milioni milioni, ana uhakika kila Mwezi familia inakula vizuri.
Ndio.
Ikipungua ile amount ikawa inapatikana 700,000 au 600,000, atajaribu kushrinki na yeye kwenye bajeti.
Ndio.
Atasinyaa kwenye bajeti kuuvuka ule mwezi.
Wewe unakimbizana na bajeti bwana.
Kwa hiyo hata walimu wa mpira wa miguu huwa wanatazama fitness ya timu iliyokuwa nayo, aina ya uchovu wa timu iliyopata. Je, wananitosha kwenda kwenye game ambayo nitataka ni dominate? Ikawa tu washabiki wa Sharks, mbona Maxi, mbona Mudathiri hivi, mbona Dupe Depu hivi? Unajiuliza kwenye kalenda ikoje?
Ndio.
Je, rotation inatosha? Wakati upande wa Azam na yao wamebanana na michezo, kwa sababu mwingine ataweka comment hapo, Azam wao hawajabanana na michezo, wamebanana, lakini mwalimu wao amekuwa beta kwenye kufanya rotation, kwa sababu ana wachezaji ambaye hata kama ni wadogo hawana majina, anawaamini, nendeni mkacheze game. Nani alifahamu jana mtoto mdogo ametoka under 20 Ashraf Kibeku angeanza mechi dhidi ya Yanga? Nani alifahamu?
Hakuna hata mmoja.
Nani alifahamu John Kamanga Ngita na Jephte Kitambala wangeanzia benchi?
Hakuna hata mmoja.
Sio kama unanifahamu vizuri.
Ndio.
Sadio Kanouté kaanzia benchi. Sio kama unafahamu vizuri.
Ndio.
Azam
Manake wana rotation sahihi ya wachezaji.
Inaweza sio sahihi, lakini mwalimu anawaamini. Sasa kwa timu kama Young Africans inaweza kuwa una pressure pia kutoka kwenye management. Mechi kama hii kubwa
Huwezi kubashiri bwana.
Unataka kumtesti kijana Abdul Nasir kutoka Zanzibar, unataka kumtesti Casemiro, unataka kumtesti sijui Ninju. Inawezekana watu wakakutesti afu wakakutazama kwenye jicho fulani, wewe sikiliza wewe. Hii tukipoteza tuko na wewe. Unajifaa unaamini hao vijana.
Ndio.
Kwa hiyo eneo hilo wakati mwingine walimu wanakuwa wanaishi kwenye budget ya fitness iliyopo, utimamu wa kimwili wa wachezaji with respect to idadi ya mechi wanazocheza back to back.
Ndio.
Wanakuja kuangalia, je, hii mechi tukaifungue timu tuzipoteze pointi zote ama tuwe na management nzuri ya fitness iliyopo kwenye timu afu tuvune at least basi chochote kitu.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ndipo ambapo makocha wakati mwingine wanalazimika kuanza kukinzana na changamoto ya kelele nyingi. Kwa nini timu haidominate? Kwa nini timu haichezi kikubwa kwa swaga?
Ndio.
Haji Manara alikuwa anajisemeaga wakati akiwa Simba, timu inacheza kama Bruce Lee, yani Kung Fu karate zile.
Hapo unanikumbusha timu yetu ile ya Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo.
Unaikumbuka vizuri. Akina Shabani Msala, Zuber Dabi, Fuli Zulu Maganga, Santos Mazengo, Michael Masinda, Nathan Chilambo fullback wa Azam alikuwa Ruvu Shooting.
Umeona mambo hayo. Ndio.
Bwana wako wengi kina Edward Chess Manyama walipita pale.
Yeah, hakika.
Golikipa Mohamed Makaka.
Hakika.
Bwana nisikumalizie, misimu 6 imepita. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye engo hiyo mimi nawatazama Yanga kwenye eneo la kocha kubudget fitness aliyokuwa nayo kuelekea game, ama namba 2 tukamtazama kwamba si kocha ambaye anapenda kuwa wazi kwenye mchezo mkubwa akiamini inaweza ikampalia kwenye mchezo. Kwa hiyo yeye anakuwa anachagua namba 1 timu kuwa safe kutoka na clean sheet.
Ndio.
Namba 2 ndio tutakwenda kwenye counter attack, kwa sababu hata jana ukiangalia Yanga walivyokuwa wanacheza, Azam wakiwa na mpira almost karibia timu nzima ya Yanga iko chini ya mstari wa katikati. Of which hizo ni mbinu za makocha wengi ambao huwa wanajilinda zaidi. Sasa mashabiki wao wanakija kutazama wanaona timu inacheza vibaya. Kocha akijitazama anasema mbinu yangu ya kujihami imelipa. Sio, wananielewa?
Ndio.
Na ndio maana utofauti wa coach na shabiki ni kwamba shabiki anaangalia mpira unapodunda, ila kocha anaangalia system yake ya timu inasomeka vipi. Timu inaweza kuwa inashambulia juu kule kina Dube wana mpira, ila Pedro Gonçalves haangalii kule kina Dube wanaoenda kuattack.
Ndio.
Anaangalia kina Jobu wamejipangaje, kina Baka.
Ndio.
Je, kina Dube kwenye hii shambulizi mpira ukinaswa wakikabwa, hawa kina Jobu wamejipanga sahihi? Ndio timu unaweza kukuta iko juu ya mstari wa katikati, afu kocha anazungumza, kipa rudi nyuma, waite defenders wako, muite kiungo wako wa chini, Shabalala ameenda kushambulia, Duke Abuya anaenda kule kushoto, kwa sababu huwa wao wanatazama hatua tatu mbele, nini kitafuata baada ya sisi kupoteza shambulizi.
Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, kupoteza alama 2 inaweza ikawa na athari gani kwenye mchezo huu wa jana?
Yes, nafikiri kwenye msimamo ina disturb, inawasumbua kwa sababu mechi za back to back hapa 4 kuanzia ya Azam, ya Prisons, ya Singida Black Stars na ya Simba, wastani wa alama 12, wao wamefanikiwa wamekusanya alama 8, kwa 4 wamezidondosha.
Kwa hiyo inatengeneza mazingira kwa Simba ambaye ameachwa sasa na Yanga michezo miwili, na unafahamu gap walilokuwa nalo, inawezekana Simba ikitokea anashinda michezo yake miwili yote kwa sasa, gap litatoka zile point 5 kwenda point 3, ambayo hiyo inaleta pressure kwa sababu wanaamini bado kuna mchezo wa dabi wao kwa wao tena ya marudiano.
Vigogo wanakutana tena hao.
You understand?
Kuna mchezo wa Azam tena.
Yeah, kwa hiyo yes, kuna Azam tena. Kwa hiyo madhara ambayo yanapatikana hapo ni kwamba ikitokea wenye viporo wanaofukuzana na Yanga, kina Azam, kina Simba na kadhalika, wakashinda viporo vyao, it means gap la point itakuwa lazima kupungua kati ya hizi timu mbili pamoja na kinara Young Africans ama mabingwa mtetezi. Hiyo ndo athari kubwa namba moja.
Ndio.
Yes.
Mwisho na ongezea, umemwona ule referee anatoa kadi ya red card.
Yule anaitwa Issa Sy.
Umemwona kwanza.
Issa Sy anatoka Senegal. Alichezesha mchezo wa Esperance Sportive de Tunis dhidi ya National Ahli katika uwanja wa Stade Olympique Ahmedi Aghrebi, Hamadi Aghrebi, ama wanaitaga Olympique de Rades.
Ndio.
Yule bwana alivyoona wale maafisa kwenye benchi la ufundi la Ahli kama wamecharuka na ile penalty aliyoitoa kwa Esperance, akajua filimbi ya mwisho atakuja kunivaa, akatoa kabisa yellow card yake, red card yake,
Red card yake afu kaeka hivi mkononi, hachekeshi.
alafu akasema kidume njoo, kama wewe kidume sogea.
Hachekeshi. Nikaona wengine wameenda pale wakasimama sana, kuona hapa tusifanye masiara hata kidogo.
Si ushaonaga hata mtaani ikitokea kuna bwana mmoja waga mnamuona mwenda wazimu, alafu siku hiyo mmemind mnataka mpige, labda akaleta mieyusho, alafu anavua shati ile anakunja zake suruali, au sio?
Ndio. Ndio.
Ule mkanda anaukaza, alafu anakaa kama Bruce Lee, alafu anasema ambaye anatamani kwenda pale Moi Muhimbili kuwekewa POP asogea.
Ndio. Kwa hiyo refa alikuwa hachekeshi hata kidogo.
Of course alivyotoa red card, manake yani ukipeleka tu mdomo wako mechi ya marudiano pale Cairo au kai kwenye benchi.
Jana tulipata michezo mizuri kweli kweli.
Yeah.
Esperance, Al Ahli, huku Azam, Yanga, zilikuwa ni mechi dume kweli kweli.
Ahali, yes. Yes.
Bwana MURO, mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Yes. Wewe hata ungekuwa na la ziada bado ningekwambia muda wako umeisha.
Bwana huyo ni Godlisten MURO, injini hii ya football ikichakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Nawaambia tena kampeni yetu ni ile ile, tunaelekea kwenye 20K. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili mambo yaweze kwenda sawa bin sawia. Langu jina ni Saidi Tuntu, anayekupa picha ngavu kweli kweli kwa siku ya leo ni Heri Lionga. Bye bye, mpaka wakati mwingine.